Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wangu wa kiroho, Bwana asifiwe. Kama vile umesikia majina, ni mchungaji Yohana, Reverend Yohana Wafula Nyongesa. Mimi natoka Kenya. Wacha na mke wangu naye awasalimu.
Uhuru wa Bwana. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kwaya zote, yani tunasikia kama inatubariki. Mungu azidi kuwabariki na awatendee mema. Kwa majina ni Mary Wafula, Wafula ndio huyu.
Haleluya. Umesikia mimi ni kutoka Kenya, sehemu inaitwa Eldoret. Au sasa hivi tunajiita kwa kaunti, natoka kaunti ya Uasin Gishu. Kanisa la Mungu ni AIC Randich ambalo liko katika DCC ya Moi's katika region ya Moiben na area ni Eldoret. Bishop wangu ni Luka Mayo. Wapenzi wa Mungu, mwaka wa 76 kurudi nyuma huko, nilikuwa sijui kitu kinaitwa kanisa, lakini nilikuwa naona watu wakienda kanisa. Haikuwa shughuli yangu. Hata Krismasi ya wakati wangu ilikuwa tu ni tanzi au disco. Yaani ilikuwa Krismasi ikikaribia tunafanya party ya kucheza tu muziki. Nyakati hizo marekodi kama kina Baraka Mshehe, Wilson Peter Kinyonga, kina Profesa Omari na mengine na mengine. Sasa sikuwa najua au kwenda kanisa sikuenda. Sasa mwaka na sherehe inaanza tarehe 24, 25 na 26. Na ili uwe member utachanga, kulikuwa na kiwango cha hela ambacho inapitishwa, lakini zaidi ni uwe na rekodi mpya, ile the latest, kama kina Mangelepa, Brango, Baraka Mwishe na mengine na mengine. Ukiwa na hiyo rekodi, wewe ulikuwa mtu wa maana, na kwa katika hiyo hali ya kucheza, wewe ndio utakuwa mtu ambaye unachagua wenzako mtacheza na nani, na lazima uwe na rekodi hiyo mpya. Sasa Krismasi ya mwaka wa 76 mimi si nikawa mvivu kwa kuchangia hiyo sherehe au party ya kuwa na tanzi, nikakosa kuchangia, sikununua rekodi, sikuchangia. Wenzangu wakachanga. Sasa kulikuwa na makundi, kila vijana wa makundi, kila sehemu sehemu. Mimi katika ile hali ya kutotoa hela na kutokuwa na rekodi, nikalala tarehe 24. Na siku hiyo hatuna hii bass, ilikuwa ni record player, sauti yake inawekwa kwa mtungi, wale mnajua kwa mtungi ndio itoe bass. Boom, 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 boom. Sasa mimi nikalala tarehe 24 na anyway, ile kulala ya kujikunja, watu unasikia muziki lakini vile unajua inaendelea huko, mimi sikufanya. Tarehe 25 muziki ukawaka. Anyway, tarehe 26 usiku ninajifanya nalala saa 2 ya jioni. Siku hiyo usingizi kakataa. Ukufika saa 5 nikasema mimi sitalala. So nikaamka kwenda kuomba nipewe, maana najua ni siku ya mwisho. Nikaenda mahali nikakataliwa. Kumbuka unatembea kama hapa na Mabatini, AIC Mabatini. Nikaenda huko, kufika nani huyu Wafula, ametoka, amewacha kwao, usimpe huku nafasi. Nikaenda sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikajiambia mimi sitaenda mahali pengine, nirudi pale karibu na nyumbani ili nikaribishwe, niombe nikaribishwe. Saa hiyo ni kama kwenye saa 7, saa 8 hivi usiku. Niko na t-shirt, wale mnajua zile t-shirt za zamani, Bruce Lee, Kumo, King of Kung Fu, vitu kama hivyo. Nikaenda kwa ile nyumba ya kwanza. Walipoweka rekodi, sasa kwa sababu nimenyimwa niko nje na milango sasa siku hiyo zilikuwa ni zile za debe, mafuta ilikuwa inaitwa uto. Sasa unapasua debe nne inakuwa mlango. Sasa wakiweka rekodi, mimi nimetafuta mti. Wakicheza sasa mimi napiga mlango pangala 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 pangala. Sasa ikawasumbua rekodi ya kwanza, rekodi ya pili, rekodi ya tatu, akasema fanyeni hivi. Acheni huyu mtu aje ndani. Aje Wafula aje ndani. Alafu tumtandike aende ndio sisi tuendelee. Mimi huko nje nikasema na mimi niende ndani nifuruke hii tanzi wasicheze. Sasa nikaenda kuingia ndani, taa ya zamani ilikuwa ni mnaita koroboi ile ya moshi hiyo. Iko kwa kona pale, record player iko hapo. Nikagonga hiyo taa. Sasa ndani wasichana wavulana wakanishika watu watatu. Nikaona tuking'ang'ana hapa nitapigwa. Nikawafuta nje na kulikuwa na mwezi. Nikawafuta nje. Sasa tukienda nikasema nani mwenye nguvu kwa hii watu? Nikasikia. Sasa ya kwanza nikaweka ngumi, tuko umefika nje huko. Ya pili, sasa mwenye alikuwa nyuma yangu nikashika yeye na kutupa mbele na kuweka ngumi na kukanyaga. Sasa nilipokanyaga akaja akasema Wafula amenivunja mbavu, wewe Wafula amenivunja mbavu. Sasa kila mtu nijitetee sasa. Wakatawanyika wale walikuwa sehemu hiyo. Kazi hiyo watu ikafurukika wakatoroka. Mimi nikabaki peke yangu. Sasa kesi ikaanza kwa mawazo yangu. Kwanza nimeharibu tanzi ya wenyewe. Ya pili nimevunja mtu mbavu. Ya tatu kesho ni kesi. Kwa nini ulienda kufuruka wenzako? Basi mimi sasa nikatoroka. Tarehe 27, kuanzia 27, 28, 29, 30, 31 nilikuwa nalala mchana niko chini ya mti, usiku napanda juu ya mti. Nimejificha nisipatikane. Kwenye nimeenda kujificha ni mbali kidogo kabisa na nyumbani. Ni kama hapa na kule kanisa hilo la Wiru kule. Sasa usiku niko juu ya mti. 27, 28, 29. Aisha 30 njaa ikawaka. Nikatafuta niende wapi? Maana sitaki nipatikane nyumbani, nitashtakiwa na nitatandikwa kabisa na wazazi na nitapelekwa. Kulikuwa na prison kama si Kamiti naogopa, ingine ilikuwa inaitwa Approved School iko Kakamega. Sasa mwisho njaa ikawaka, nikaenda mahali nikaomba chakula. Mwisho nilipolishwa nikauliza, je, naweza kupata kazi? Kijana wa nyumba hiyo, wazazi wakasema hatuna kazi, lakini kijana akaniambia kuna rafiki wangu aliniambia kuna kazi ya kuchunga ng'ombe, sijui kama unaweza kukubali. Nikamwambia iko wapi? Ati iko mbali. Nikamwambia nakubali. Akasema sasa enda usije kesho tarehe fulani uje. Sasa ikawa nikaenda tarehe ambayo tuliagana, nikapewa chai alafu nikaenda. Sasa mara yangu ya kwanza kukanyaga kanisani, mlango wa kanisa pale ni tarehe 1 Januari 1977. Ni mara ya kwanza kabisa mimi kukanyaga pale mlango wa kanisa. Nikaingia ndani, ilikuwa ni maombi ya tarehe 1. Sasa nikiingia, kulikuwa na wakati wa kwaya. Kwaya ilikuwa inaimba wimbo huu: Musa alituma kule Sinai kutuletea amri 10, ukivunja moja kwa zile 10 Umeshavunja zote 10,